Mtazamaji, karibu sana kwenye kipindi chetu cha Viwanda Viwandani.
Utamu ni mwanzo wa CD kama
Kipindi cha Viwanda Viwandani sio kipindi kigeni, ni kipindi ambacho umeshakiona na ni kipindi ambacho kinadili na masuala ya viwanda.
Tanzania. Sasa namna ambavyo tunatumia kama ni compressor ya sound sasa hii mzima iliyokuwa na chembechembe lakini sukari ile
Kama unavyojua tena, Rais wetu John Pombe Magufuli tangu aingie kwenye awamu yake ya awamu ya tano ya urais ambayo aliingia kwa mara ya kwanza, ameingia na mikakati ya kukuza viwanda na kuvinyanyua na kuhakikisha pia anachimbua viwanda ambavyo vimekufa, anaibua ambavyo havijaibuka.
kwa ukilinda kusali lazima ibalance pia ile
Yote hii ni kwa sababu tu anataka malengo ya kuondokana na umaskini na kuweza kufikia uchumi wa kati.
Sasa unaona unaishika wakati mmoja, yaani
Hiyo ndio mikakati ya rais wetu John Pombe Magufuli.
lakini
Na leo niko kwenye kiwanda kidogo ambacho ni wote hawa waliamka baada ya Rais Magufuli kuanza kuhangaika na masuala ya viwanda.
mtu anakwenda anapokea kama darasa
Kama unavyojua mapambano ya rais.
kile
Mapambano ya rais ndio kama hivi unavyoona watu wameamka na juhudi, na juhudi hizi kila mtu anajaribu kufikiria akilini mwake kwamba afanye nini ili aweze kujiokoa yeye kiuchumi, yeye pamoja na familia yake, lakini pia hata Tanzania kwa ujumla.
sasa lakini sasa hivi itakuwa ni sasa kwa hiyo tunayo tusoita cha mwanzo kwa sababu baadaye
Na moja kwa moja tutaanza kipindi chetu leo kwa kuongea na mkurugenzi wa kiwanda hiki ambacho kinahusika na masuala ya asali, masuala ya utamu.
01 ni sawa na 100.
Ukisikia utamu, utamu ni mambo mengi, lakini utamu ambao ni ule utamu wa asili kabisa, haujachanganywa na chochote, ni utamu wa asali.
Kwa hiyo ni zero, hizi hizi ni ambazo
Kwa hiyo leo moja kwa moja karibu kwenye kiwanda cha asali ili uweze kujionea na uweze kuona namna gani watu wanavyopambana akili.
kwa hiyo utamu pia huwa zinapenda sasa kwanza kwenye zinasaidia sana kufanya mfumo wa
Usilale ndugu yangu, muda huu ndio huu wa kuamka na kuweza kufanya mikakati yote. Kama tumepata rais ambaye anatufikiria watu wa chini na anafikiria juhudi zetu, basi inatakiwa na wewe pia ukishika ushikamane na ushikiliwe.
semi maua naweka ile kidogo kwa amani. Kwa hii ndio ambayo wilaya.
Changamsha akili, amka. Karibu mtazamaji kwenye mapambano ya viwanda. Leo nimekuja pande zingine tofauti kabisa. Niko pande zipi leo? Nipo kwenye upande wa utamu. Unaweza kujiuliza utamu umepanuka sana mambo mengi ya utamu, lakini leo niko kwenye utamu wa asili, utamu ambao atauelezea yeye mwenyewe, kwa sababu kwa bahati sana nimekutana na mkurugenzi. Kwa hiyo mkurugenzi atatupa nafasi ya kuelezea masuala mengi sana kuhusu utamu wetu wa leo. Karibu.
Kwa jina naitwa Caspin Christopher Gikanka, ni mkurugenzi wa CG Honey Tanzania Limited. Kama ambavyo umegusia, sisi tunashughulika na utamu. Unapoishi changamoto mara nyingi ndio huwa zinapelekea binadamu kufikiria nini cha kufanya katika maisha. Nilifikiria kujihusisha na biashara hii ya utamu kama ambavyo umeitambulisha baada ya kuona changamoto za ajira kwenye jamii zimekuwa kubwa, na pia uhitaji wangu wa kusaidia jamii nyingine, kwa sababu unapoanzisha kiwanda maana yake unaongeza wigo wa kuajiri watu wengine ambao wanakuwa kwa wakati fulani wanapata ugumu katika kupata ajira.
Na labda katika masuala kwanza, tukiongelea swala la kiwanda, kwa sababu naona kwenye ni kiwanda kidogo cha kati au kikubwa, lakini pia na unipe ufafanuzi kidogo kwamba nini maana ya kiwanda halisi kwa jinsi ulivyokichukulia mpaka ukaamua kuingia kwenye masuala ya kiwanda.
Kwa tafsiri ya kiwanda kuna aina kama tatu za kiwanda, ambako kwanza kuna viwanda vidogo na kuna viwanda vya kati na viwanda vikubwa. Tofauti za hizi aina tatu za viwanda ni ziko tofauti kwa maana kwamba unaweza kutumia mitaji kama kigezo kimojawapo cha kuweza kujua hiki ni kiwanda cha kati, hiki ni kikubwa, hiki ni kidogo. Eneo la pili ni eneo la vitendea kazi, kwamba unaposema kiwanda kikubwa lazima patakuwa teknolojia yake ni kubwa zaidi, vifaa wanavyotumia ni vya kisasa zaidi, na uwezo wao wa uzalishaji ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo kumpata wa katikati basi atakuwa ni chini ya huyu wa juu ambaye yeye atakuwa na uwezo mkubwa. Kwa hiyo wakati kidogo atakuwa ni chini kidogo, na wa mwisho kabisa yeye atakuwa kwenye hatua za mwanzo kuelekea kwenye kiwanda cha katikati.
Ukiwa kama kiwanda kidogo, nafikiri labda kutakuwa kuna changamoto za hapa na pale ambazo unakumbana nazo, labda ni zipi, na pia utuambie mbinu gani unatumia kuweza kukabiliana nazo, kwa sababu changamoto zipo, lakini pia mbinu ni zipi unazitumia mpaka unaweza kukabiliana nazo na unafanikisha.
Nashukuru kwa swali lako. Unaposemea changamoto ni wigo mpana sana kwenye swala la hasa la uzalishaji wa bidhaa. Changamoto ziko nyingi, nyingi, nyingi sana na zinaendelea kuwepo kadri siku zinavyozidi kwenda. Nikiongelea changamoto ya kwanza ni vitendea kazi. Kwa sasa tunajitahidi kutafuta namna ya kuweza kuongeza aina za vifaa za kutendea kazi ili kurahisisha na kuongeza production, uzalishaji wetu kuwa mkubwa. Na pili, kwenye swala la teknolojia, sasa hivi teknolojia imekuwa kubwa sana. Tunapata changamoto kwa sababu vifaa vingi ambavyo vinatumika kwa ajili ya kuongeza ubora na kuongeza ufanisi ni ya ghali.
Kwa hiyo bado tunahitaji muda zaidi tutengeneze soko, tupate faida ya kutosha na hatimaye tuweze kuweza kumudu kununua vifaa hivyo na hatimaye kiwanda kikue na kufikia kwenye viwanda vya kati. Kitu kingine ni ubora. Ili na hakika tumelimudu. Ni changamoto ambayo tulikuwa nayo hapo mwanzoni kwamba tulikuwa na bidhaa ambazo hazina ubora, lakini nashukuru kwamba kutokana na uzoefu, kutokana na msaada tupata kutoka katika shirika la viwanda vidogo vya Tanzania SIDO, wametuwezesha kuweza kufikia kupata uelewa kutumia semina zao na pia kupata mafunzo mbalimbali pia kutoka kwao, ambayo kwa namna moja au nyingine yamechangia sana sana kuweza kufanya bidhaa yetu leo hii kuwa na certificate au kuwa na nembo ya ubora ya TBS.
Nilitaka kupata pia elimu ya kwa sababu umewaza asali, sijaweza kujua kwamba hii asali ni from nowhere tu kwamba umeamua kufanya asali, lakini ulipatia elimu au wewe pia unapotoa hii asali unaiuza kama dawa, unaiuza tu kama tu sukari inavyouzwa dukani na maji na mafuta na nini, au wewe unaiuza kama kitu gani maalum katika jamii ambacho unaona kwamba hiki kinasaidia jamii?
Asali kwa uasilia wake ni dawa. Asali uasilia wake ni chakula. Yeyote anayeuza asali kama si chakula, kama si dawa, basi hiyo hawezi na kuita asali, huwa tunaita asali mfu, asali iliyokufa. Ili asali iweze kuwa dawa, kuna neno ambalo huwa tunalitumia kwenye industry hii ya asali. Tunapenda kutumia asali mbichi, ingawa wizara imekuwa ikizuia matumizi ya hili neno kwa sababu kuleta mkanganyo kwamba kuna wengine wanafikiria kuna asali iliyoiva. Lakini asali mbichi katika maana ni ile asali ambayo umeiweka mzinga sahihi katika eneo sahihi ambalo liko mbali na mashamba ambayo yanalimwa kwa kutumia dawa, na pia mzinga huo umeweza kulina kwa wakati na kwa kutumia njia za kisasa bila kutumia mioshi wala mioto. Umehifadhi asali hiyo katika njia sahihi kwa mujibu wa maelekezo ya wataalamu wa asali, na pia umeisafirisha kutoka porini kufikisha katika kiwanda katika njia iliyo sahihi. Wanashauri asali isafirishwe usiku ili kuepusha mionzi ya jua, na pia uhifadhi katika eneo ambalo alipitishi jua na eneo ambalo halina joto jingi na liwe na hewa ya kutosha. Ukihifadhi hivyo na ukaichuja katika njia ya kawaida kabisa ambayo haiongezi uchafuzi katika asali, na ukaipaki na ukaiuza, basi hiyo ni asali mbichi. Kwamba tokea nyuki ameitengeneza hujaongeza chochote wala kupunguza chochote. Hiyo ni asali ambayo sisi CG Honey Tanzania Limited tunaiuza, asali ambayo kwa afya na kwa tiba ni sahihi kuitumia.
Kwa kule vijijini unaponunua kwa wajasiriamali ambao wanazitengeneza sasa, wewe una uhakika gani katika mazingira yao, ni kuanzia wanapoanza mpaka unapoenda kama mteja unaichukua, unajihakikishia vipi mazingira yao?
CG Honey tulipoanza tulikuwa bado hatufahamu vitu vingi, lakini kupitia SIDO tumekuwa tukielekezwa vitu vingi sana, na mpaka leo hii naweza kuwa miongoni mwa makampuni machache yanayouza asali ambayo yamefanikiwa kuwa na nembo ya alama ya ubora kutoka TBS. Mojawapo ya kigezo ni lazima uweze kusimamia uzalishaji kuanzia kwa mkulima. Sisi CG Honey tuna agents, mawakala ambao ni wakulima ambao kwa kutumia rasilimali fedha ambao tunayo tuliwafuata, tukawapa elimu na tunaendelea kuwasimamia mpaka leo hii ili kuhakikisha kwamba bidhaa yetu inamfikia mlaji ikiwa na ubora ule ambao unastahili, ule ubora ambao unafaa kwa asali ambao ni tiba na ni chakula kwa afya.
Na labda turudi kwa hii sera ya viwanda ambayo Rais John Pombe Magufuli ameanza nayo katika muhula wake wa urais na amekuja nayo kwa kasi kweli ambayo nafikiri imewanyanyua watu wengi. Wewe labda unafikiri kama mwanakiwanda ambaye umesema bado ni mdogo, unafikiri serikali ifanye kitu gani ili kuweza kuhakikisha yale malengo ambayo ameyaweka ya kuweza kufikia uchumi wa kati yanafanikiwa kupitia masuala ya viwanda?
Ya, ni kweli serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeweka nguvu kubwa sana kwenye kusaidia viwanda vya hapa nchini. Ni ukweli ambao haupingiki kwamba sera hii imetusaidia sana sisi ambao ni wajasiriamali wadogo, na pia ina msaada kwa viwanda vya kati na viwanda vikubwa. Sisi kama CG Honey tuna kila sababu ya kushukuru hili kwa sababu kupitia sera hii vipo vingi ambavyo tumefanikiwa navyo. Leo hii mimi niseme mfano, Nimeweza kushiriki maonyesho ya wiki ya viwanda SADC, kitu ambacho sikuwahi kufikiria kwamba pana siku na mimi nitapata nafasi kama hiyo. Hii ni kutokana na sera ya viwanda ya nchi ambako hata mjasiriamali mdogo anathaminiwa, mtu anayemiliki kiwanda kidogo amepewa thamani kubwa tofauti na miaka iliyopita. Na kwa kifupi ni kwamba kitu ambacho kinatakiwa kitiliwe mkazo kwa serikali ni kusimamia masoko. Ndiyo, unasaidia viwanda, viwanda vinakuwa, lakini soko limekuwa liko huru sana kiasi ambacho usimamizi umekuwa mkubwa. Leo hii mimi nina ubora, alama ya ubora, lakini kwenye soko nina ushindani na mtu ambaye hajafikia ubora wangu. Yupo kwenye soko, anauza soko moja na mimi. Hii inanifanya mimi napata wakati mgumu kwa sababu mimi ninalipa mapato, nina lipia TBS, nimeweza kusimamia ubora wa bidhaa yangu kuhakikisha kwamba mlaji anakula kitu ambacho ni bora zaidi. Lakini kwenye soko pana bidhaa ambazo zipo nyingi za aina yangu, kwa maana kwamba ni asali. Wapo watu ambao wanauza, wanawauzia watu kwenye jamii. Kila siku watu wanalalamika kwamba asali nimeuziwa, hii sio nzuri, hii sio nzuri, hii sio nzuri, lakini nani akuwasaidia? Ni wizara husika iongeze elimu kwa jamii ili jamii iweze kuondokana na tabia ya kununua bidhaa kwa kufuata bei, si kwa kufuata ubora. Watu wabadilike, waanze kununua bidhaa si kwa sababu ina bei ndogo, hapana, anunue bidhaa kwa sababu bidhaa hii imethibitishwa ubora na TBS, shirika ambalo kwa nchi yetu ndio shirika la juu katika viwango vya ubora wa vyakula. Naamini hii itakuwa ni njia sahihi sana kutusaidia sisi ambao tunafanya biashara hizi, sisi ambao tuna viwanda vidogo, na pia kuwasaidia wananchi kuweza kupata bidhaa na vyakula ambavyo vina ubora kwa ajili ya kulinda afya zao.
Kwa mantikio, unaposema kwamba wasinunue bidhaa ambazo hazipo kwenye ubora, ina maana kuna wale wajasiriamali wengi bado hawajafikia hivyo vigezo vya kupata ubora, lakini wao pia wana bidhaa nzuri tu. Sijaelewa kwamba hapo ulikuwa umemaanisha nini kwamba ambayo haina TBS wasizinunue au waangalie, kwa sababu kuna mwingine hana nembo ya TBS lakini ana bidhaa tu ambayo ni bora. Tofauti inakuwa ni vipi kwamba wewe una TBS lakini kuna mwingine pia hana TBS na ana ubora. Unataka tu wanunue zile zenye TBS peke yao au uko unamaanisha nini hapo? Nilikuwa sijapaelewa, nataka kuchomekea swali.
Unaposema bidhaa ina ubora ni neno ambalo la kufikirika, lakini neno hili linakuwa lina uthibitisho au linakuwa lina uhai pale ambako mamlaka husika inathibitisha, kwa sababu asali ili iwe na ubora si muonekano tu. Asali ina wanasema contents, kuna vitu vingi ndani ambavyo vinapaswa viwepo kwa utaratibu na standards ambazo nchi hii imeweka ili kulinda afya ya walaji. Kama mtu ana bidhaa ambayo ni bora, ubora wake umeujuaje? Lazima mamlaka husika imekusaidia kuthibitisha kwamba hiki ni bora, kwa sababu ubora wa asali sio utamu wala sio rangi yake na wala sio kwamba huyu ana lebo nzuri. Hapana, ubora lazima mamlaka iwepo inaothibitisha. Kwa hiyo kama mtu unasema anauza asali ambayo ni bora, basi aipeleke ili ithibitishwe, apewe. Kuna njia nzuri ambayo sasa hivi shirika la viwanda vidogo SIDO wana njia nzuri kabisa ambayo unaenda unawaeleza nia yako na bidhaa yako, wanakusaidia na unapewa range ya miaka 3 na TBS, kutumia TBS bure bila kulipa gharama zile ambazo ni za mwaka ambazo viwanda vingine wanalipa. Kwa kupitia SIDO wanakudhamini TBS. TBS wanakufanyia vipimo, wanakufanyia kukupa hiyo mark ya TBS kwa gharama nafuu kabisa, ambako kwa muda wa miaka 3 unapewa kwa ajili ya kujijenga na kukua. Baada ya hapo unaanza kulipia. Sidhani kama kuna mjasiriamali ambaye anashindwa hilo. Nenda SIDO, waambie SIDO ni yangu na bidhaa bora, basi chukue bidhaa yako, SIDO watakuelekeza nini cha kufanya, utafanya na wao watakupitisha, then watakugea barua ya kukutambulisha TBS. TBS watakupokea na watakuhudumia na watakugea huduma hiyo kwa muda wa miaka 3 bure. Baada ya hapo utaanza kuwa unaongeza kulipa kwa kadri ambavyo unakuwa kwa mujibu wa mtaratibu ambao wao wamejijengea. Sidhani kama pana mfanyabiashara ambaye ana bidhaa bora anabaki nyumbani na bidhaa yake bora akiamini ni bora bila kuthibitishwa.
Uthibitisho wa ubora lazima utokee TBS.
Kwa sababu umesema una TBS na mimi utakuwa unafanya kimataifa pia. Labda kama umeshaanza kufanya biashara kimataifa, unafanya nchi gani? Lakini pia unapofanya kimataifa kutoka nchi hii kwenda nchi nyingine, ni changamoto zipi ambazo unazipitia na unazikabili vipi? Au kipi ambacho ni kikwazo zaidi ambacho unajua kwamba hiki serikali ikikusaidia basi hali itakuwa shwari?
Ni kweli unapopata TBS maana yake umefunguliwa milango ya kupeleka bidhaa yako nje ya nchi. Na hili ni mojawapo ya faida ambayo watu ambao hawafahamu. Unapopata TBS ni kwamba unapata faida ya bidhaa yako kuuzwa duniani. Kilicho ambacho kwa sasa hivi tunafanya exportation kwenye nchi ya Oman. Tuna mteja ambaye tunafanya naye biashara toka Oman ambaye tushapeleka saizi kwa muda wa miaka miwili hivi tulikuwa tukifanya naye biashara, na wapo wengine ambao tunaendelea kuzungumza nao kwa sababu exportation sasa na hiyo soko la ndani kidogo lina mlolongo mkubwa wa makubaliano, maongezi, uthibitisho wa vitu mbalimbali, tunaendelea nao. Lakini nikusemea changamoto ambazo tunazipata kwa soko la nje, changamoto kubwa ni vibali. Tunakuwa tuna mlolongo wa vitu vingi vya kupata. Mfano, unapotaka kuexport, unatakiwa kwanza bidhaa yako kabla huja export, sio uende TBS peke yake, lazima uanze wizarani. Wizarani wao wana process zao, wana vibali vyao ambavyo lazima ukate mpaka umalize. Kutoka hapo TBS nao waje kwenye bidhaa yako, nao wathibitishe. Kutoka hapo ndo uende kwenye swala la clearing and forwarding na kwa ajili ya kuisafirisha bidhaa yako. Mimi ningeomba kwamba vitu hivi visiwe na mlolongo mrefu. Mimi nina bidhaa yangu ya asali, nikienda TBS wakamaliza, wewe wizara na kibali chako ofisini ambacho nalipa kwa mwaka, nimelipa ushuru wa kijiji, nimelipa ushuru wa TFS, nimeshamaliza. Wewe wizara unakomeshia hapo, ila TBS yawe ni mtu wa mwisho ambaye atathibitisha ubora wangu, then baada hapo mimi ni export. Nisilazimike tena kukutana wizarani. Wizara wananijua, nina kibali cha mwaka mzima. Sasa tena nataka kibali kingine cha kuexport, kibali kingine tena cha sanitarian. Sasa hivi kidogo vinakuwa vinaleta mlolongo, kwani vitu vyote vingeenda vikakaa TBS, then TBS akisema ndio, mimi mzigo wangu unakuwa unaondoka. Kama sasa hivi ambapo tunapata bahati serikali yetu ya awamu ya 5 chini ya Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli tumeunganisha. Sasa hivi unapoongelea TFDA unaikuta ipo TBS. Tayari kitu hiki kitu kimoja, ni msaada mkubwa sana ambao tumeupata. Zamani ilikuwa ni usumbufu, unakuja TFDA, TFDA ndio unatoka unakwenda TBS. Leo hii nikifika TBS nimemaliza kila kitu. Ningeomba pia hata kwenye exportation walipeleke TBS. Ili TBS wakisema ndio kwenye bidhaa, wizara isiwe tena na mkono wa kuweka. Cha msingi tu uwe na vibali vyao mwanzoni vile, ukiwaonyesha wanakuruhusu kwenda TBS, unapeleka mzigo wako nje ya nchi.
Nafikiri mamlaka husika zitakuwa zimekusikia na wamepata ujumbe wako, na hakika kwamba wakiupata, wanavyozidi kufikiria maendeleo ya viwanda, nini kifanyike ili watu waweze kufanikiwa, lazima changamoto kama hizo wanazichukua na wanazifanyia kazi ili nia ya kufikia uchumi wa kati uweze kukamilika. Mimi nafikiri siku ya leo labda nikupe tu nafasi ya kuaga watazamaji na siku nyingine tena.
Sasa nashukuru kwa kutembelea Mlimani TV. Nashukuru kwa ujio wenu. Ningeomba kwamba tusaidiane kuelimisha jamii ili jamii ifikie sehemu ifahamu umuhimu wa kutumia bidhaa ambazo zina ubora. Ningeomba niwakaribishe Watanzania wote kuja kununua bidhaa za CG Honey Tanzania Limited, bidhaa za asali ambayo imekidhi vigezo na imepata alama ya ubora wa TBS. Karibuni sana.
Mtazamaji, kama kawaida ya kipindi chetu cha masuala ya viwanda, na leo tulikuwa kwenye kiwanda cha utamu wa asili wanapoita CG Honey. CG Honey ni kiwanda ambacho kinasambaza asali hapa Tanzania, lakini nimeshtuka kidogo, nimeona wanasambaza sasa hivi, wameanza kimataifa, wanapeleka mpaka nchi za nje. Japokuwa ukipaona unaweza ukapachukulia kiupoa poa, lakini sio poa kabisa, wako mbali hawa wenzetu. Na ni kiwanda ambacho kinashughulika na masuala ya asali ambayo ni tiba kwa jamii, na kila mtu anajua umuhimu wa asali bwana, tusitaki kuongea vitu vingi sana. Lakini siku nyingine pia tutakuwa kwenye kiwanda kingine ambacho tutaona mambo mengine. Ni mimi Mercy Nkomola ambaye tunaendelea kwenye mapambano ya viwanda kama kawaida kila siku.